Ajenda kubwa ya leo ilikuwa ni bajeti, kwa sababu ndo mchakato umeshaanza. Tuliona kikao hiki ni kikubwa, tupate maoni, lakini pia kama kuna jambo la kuongeza lakini ukomo wa bajeti pia unajulikana. Kwa hiyo naamini tutaenda na kikao hiki cha kisayansi kwa muda mfupi kwa ajenda hiyo moja. Tulipaswa kuwa na rasi hapa, hayupo. Leo ni siku ya wanawake. Wanawake oye! Wanawake oye! Kilave, mbona wanawake oye? Sijamsikia Jane John. Leo ni siku ya wanawake, kwa hiyo tumegawana majukumu kwa unyeti wake, tukaona wabunge wanapaswa kuelekea Dodoma, tusipofanya leo hatutoweza kuwapata. Kwa hiyo tumegawana. Inawezekana na hata wabunge wanawake wengine wako kule. Kwa hiyo kule nimemtuma rasi kwa niaba yangu na huku mambo yaende. Lakini tunachukulia siku ya wanawake kwa umuhimu wake. Wanawake wana nafasi kubwa katika familia zetu, katika maendeleo yetu na katika uongozi, na imethibitisha hivyo wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanawake sio tu ule usemi wanaweza wakiwezeshwa, hamna. Wanawake wanaweza kama wanaume wowote. Kwa hiyo tunawapongeza, tunawategemea. Tunawategemea sana. Wanawake sasa hivi ukianza kutafuta ma-CEOs wenye makampuni, wanawake kwenye makampuni yanayofanya vizuri sana yanaongozwa na wanawake. Yanaongozwa na wanawake. Hata mimi sasa hivi kero zingine naanza kuzipata za wale vitonga, kwamba wananyanyapaliwa, mtu kapewa gari ananyang'anywa kadi. Kwa hiyo sasa mambo yanabadilika. Maana ile ilikuwa zamani tu bwana, wanawake wanaonewa. Sasa hivi hata wanaume anakuja mtu anamwambia, bwana, niliishi na mama yule, ana uwezo kweli, mimi alinisaidia. Kwa hiyo sasa hivi kaninyang'anya gari, kaninyang'anya hiki, basi unasikiliza hiyo kero. Wanawake oye! Kwa hiyo wanawake bwana wanaweza. Zungu amecheka sana. Sasa ndugu zangu, bajeti na makablasha yote mnayo, lakini mimi niseme tu kwamba msisitizo ni kwamba bajeti hii tutapitia bajeti iliyopita na utekelezaji wake na mipango ya fedha ambayo imewekwa. Lakini malengo makubwa katika hili, la kwanza ni kudumisha amani na ulinzi na usalama, kuboresha mazingira ya utendaji kazi ikiwa ni pamoja na kuanzisha mchakato wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa. Maana pale nilipo kwa historia pale palikuwa kwa mkuu wa wilaya, lakini ndo tuko pale, hakuna hata nafasi ya kupaki gari, lakini tunahangaika kabla hatujataka kujenga, lakini pia tupate kwa muda hata majengo ambayo wizara zimehama ili tuweze kuhamishia ofisi ya mkuu wa mkoa kwa muda. Lakini pia kuboresha sekta ya elimu ili kuongeza kiwango cha ufaulu na wanafunzi wa kidato cha 4 na 6, kuboresha sekta ya afya kwa kuongeza idadi ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, kuboresha mazingira ya kufanya biashara ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kuboresha huduma za ustawi wa jamii kwa kuimarisha kiwango cha lishe. Lakini saba, kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwa ni pamoja na kuongeza jitihada za ufuatiliaji na tathmini. Na nane, kuimarisha sekta ya kilimo. Na tisa, kudhibiti na kupunguza majanga. Kwa kuzingatia vipaumbele hivyo, mkoa wa Dar es Salaam unaomba bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 650 milioni 974 laki 741 na 22 ambayo inajumuisha bajeti kwa ajili ya mishahara bilioni 338 milioni 271 laki 916, matumizi mengineyo bilioni 10 milioni 819 laki 611, miradi ya maendeleo bilioni 77 milioni 788 laki 835 ikiwa ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Lengo la ukusanyaji na matumizi ya mapato ya ndani, tunapanga kukusanya bilioni 224 milioni 94 laki 378 566. Bajeti iliyoombwa kwa mwaka 22/23 ni sawa na ongezeko la bilioni 88 milioni 730 laki 387 sawa na asilimia 15 ikilinganishwa na bajeti ya bilioni 562 milioni 244 laki 354 iliyoombwa katika mwaka wa fedha 2022. Ndugu wajumbe, katika bajeti iliyoombwa jumla ya shilingi bilioni 190 milioni 526 zitatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 77 kama nilivyosema zitatoka katika ruzuku na bilioni 112 zitatokana na mapato ya ndani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo bajeti yetu ya fedha za maendeleo kutoka katika mapato ya ndani imezingatia maagizo ya serikali ya kutenga asilimia 70 ya mapato yasiyolindwa ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri na manispaa ya Kinondoni na Temeke asilimia 65, halmashauri ya manispaa ya Ubungo asilimia 60 kwa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Ndugu wajumbe, katika fedha za maendeleo kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri jumla ya shilingi bilioni 16 sawa na asilimia 10 ya mapato ya ndani yasiyolindwa ambayo ni milioni 163 ni kwa ajili ya kutekeleza mpango wa uwezeshaji kiuchumi wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Sehemu ya fedha hizi za uwezeshaji zitatumika pia kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivyo nachukua fursa hii kuwahamasisha wajumbe wote kuwaelimisha walengwa mpango huu wa uwezeshaji ili wafahamu nia njema ya serikali ya kuwawezesha kiuchumi na kuwahimiza kutumia vyema fursa wanazozipata. Waheshimiwa wajumbe, katika fedha za asilimia 10 nipongeze halmashauri ambazo zimeendelea kutoa fedha nyingi, ambao mimi nimekuwa shuhuda. Jiji la Dar es Salaam 2.5 billion nilitoa hundi hapa nikiwa na Mheshimiwa Zungu. Manispaa ya Kinondoni walitoa 2.5 au 2 billion. Kwa hiyo na halmashauri zingine, na nilipoenda Temeke napo nimeona utoaji wa fedha pamoja na changamoto zilizojitokeza. Tumekaa na nimewaelekeza kwamba wahamasishe wananchi waliopewa mikopo kurejesha. Hii sio sadaka, ni fedha zinazozunguka ili kujenga uwezo wa watu wengine kuweza kukopeshwa. Kwa hiyo na kila halmashauri tutimize jukumu hili kwa sababu ni la kisheria, sio hiari, kuona kwamba fedha zinapotengwa basi ziwafikie walengwa, na hii ndo njia pekee ambayo ni ya rahisi kabisa ya kuwafikia watu, kuwawezesha kabla mabenki mengine ambayo yanaombwa kupunguza riba, lakini hii ndo jambo kubwa na la msingi. Lakini la pili la msisitizo ni kwamba tunajiwekea bajeti ya kuwa na fedha bilioni 224 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. La kwanza tuhakikishe kwamba tunadhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato na fedha hizi zipatikane. La pili ni kuhakikisha kwamba bajeti inazingatiwa pale itakapopitishwa. Dar es Salaam, hata jana Mheshimiwa Naibu Spika ameeleza, Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Asilimia 70 ya shughuli za kiuchumi Dar es Salaam tunachangia kwa asilimia 70 ya pato la taifa. Kwa hiyo Dar es Salaam ni mkoa kiongozi kiuchumi. Kwa idadi ya watu pia ni asilimia 10 ya Watanzania wote wanaishi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa shughuli za kiuchumi mkoa huu unaongoza. Na ndio maana ajenda yetu ya kutengeneza mazingira mazuri ya biashara inafanyika kwa jitihada zote, ikiwemo usafi, ili kuvuta wawekezaji na watalii.
Tanzania unapoingia na kuondoka, jicho liko mkoa wa Dar es Salaam. Jiji zuri, lina airport na miundombinu mizuri na safi. Na mimi naamini kama katibu wa chama alivyoeleza, leo tuko nafasi ya 6. Tulikuwa tunaenda kujifunza Kenya, wako nafasi ya 9. Inawezekana tukawa nafasi ya kwanza katika Afrika. Tunapanga mipango ya kuwajengea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo. Kariakoo isiwe kimbilio la kila mtu. Ipatikane Kariakoo Temeke, ipatikane Kariakoo Ubungo, ipatikane Kariakoo Kinondoni, ipatikane Kariakoo Kigamboni. Kwa hiyo kila mahali tunataka kujenga maeneo rafiki ya wafanyabiashara wadogo na wakati. Tunakamilisha, tutaanza ujenzi, umeshaanza wa soko la Kariakoo, tutaenda Jangwani, lakini tunataka kila wilaya katika mipango yetu iwe na masoko rafiki kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba baada ya bajeti yetu kupitishwa na Bunge na sisi kutoa maoni yetu, itatuwezesha kuona namna ambavyo tunaweza tukaitekeleza vizuri. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba mkutano huu nimeufungua. Asanteni sana.